Karibu kwenye Global Review, tuangazie habari zilizotikisa vichwa vya habari ulimwenguni, tukianzia hapa hapa nyumbani Tanzania, ambapo waumini wa Kanisa la Ufufuo na Uzima linaloongozwa na Askofu Josephat Gwajima pamoja na waumini wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Afrika Mashariki KKAM wameungana kwa ibada ya pamoja katika kanisa la KKAM liliopo hatua kadhaa kutoka lilipo kanisa la Gwajima Ubungo, Dar es Salaam, huku polisi wakiwa bado wamezingira pande zote za kanisa hilo. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limeimarisha ulinzi katika eneo kubwa la Ubungo ikiwemo kanisa hili, ikiwa ni siku moja tu tangu jeshi hilo litoe onyo kwa kundi la watu ambao wamekuwa wakitokea kwenye kanisa la KKAM na mabango baada ya ibada wakidai haki yao ya kuabudu kufuatia kufungwa kwa kanisa la Ufufuo na Uzima la Askofu Gwajima. Aidha, kwa wiki mbili sasa waumini wa kanisa la Askofu Gwajima wamelazimika kujumuika na waumini wa KKAM usharika wa Ubungo Kibo, ambalo ni kanisa rafiki na lililo jirani na kanisa lao lililofungwa. Miongoni wa waliohudhuria katika ibada hiyo ni naibu katibu mkuu wa makanisa ya Ufufuo na Uzima Askofu Maximilian Machumu Kadutu, maarufu kama Mwana Mapinduzi. Katika ibada hiyo askofu huyo amenukuliwa akisema, "Ni kweli tuna mapolisi wengi sana, labda msiojua kazi ya polisi sio kazi kama ya nesi. Kazi ya polisi unatii maelekezo na maagizo. Hawa hawawezi kuja hapa bila maelekezo. Niwaombe sana kwanza msiwachukie kwa sababu wake zao ni waumini wetu, watoto wao ni waumini wetu, na wengine nadhani mpo humo ndani, pengine baba yako pale barabarani. Ufufuo na Uzima hatujawahi kuwa kinyume. Sisi tunatii, tunasikiliza maelekezo ya viongozi wetu."
Na huko nchini Marekani, bado vita ya Rais Donald Trump na tajiri nambari 1 duniani Elon Musk imezidi kuzua sintofahamu nyingi sana. Hii ni baada ya tajiri huyo kusema anafikiria kuzindua chama kipya cha kisiasa wiki chache baada ya kutofautiana vikali na rais wa Marekani Donald Trump. Bilionea huyo alitangaza kupitia platformu yake ya mitandao ya kijamii X kuwa ameanzisha chama cha Amerika, kikitangaza kuwa ni changamoto dhidi ya mfumo wa vyama viwili wa Republican na Democrat. Hata hivyo, haijajulikana iwapo chama hicho kimesajiliwa rasmi na mamlaka za uchaguzi wa Marekani. Musk, ambaye alizaliwa nje ya Marekani na hastahili kugombea urais wa Marekani, hajatangaza nani atakayeongoza chama hicho. Kwa mara ya kwanza alizungumza uwezekano wa kuanzisha chama wakati wa mzozo wake wa wazi na Trump uliosababisha kujiuzulu kwake katika utawala na kuingia katika vita vya maneno na mshirika wake wa zamani. Katika mzozo huo, Musk aliposti kura kwenye X akiwauliza watumiaji iwapo Marekani inahitaji chama kipya cha kisiasa. Hata hivyo, Jumamosi, Tume ya Uchaguzi ya Marekani FEC haikuchapisha nyaraka zozote zinazoonyesha kuwa chama hicho kimesajiliwa rasmi darakani. Na huko Portugali, wasoka Diogo Jota na Andre Silva wameagwa kwa heshima kubwa na familia, marafiki na wachezaji wenzao katika ibada ya mazishi ya pamoja iliyofanyika nchini Portugali siku ya Alhamisi. Mamia ya wakazi wa eneo hilo na mashabiki walikusanyika katika kanisa la Igreja Matrix, mji waliotokea ndugu hao. Ibada hiyo ilifanyika Gondomar, mji mdogo karibu na Porto ambao umetikiswa vibaya na msiba huo wa ghafla. Jota na Silva walifariki takriban saa 6:30 kwa saa za huko mkoa wa Zamora nchini Hispania. Mshambuliaji huyo wa Portugali alifanyiwa upasuaji mdogo na madaktari walimshauri asisafiri kwa anga.
Na tumalizie na taarifa kutoka nchini Bangladesh ambapo wahalifu wa biashara ya viungo India na Bangladesh wadaiwa kuwaibia watoaji maskini. Aidha, taarifa zinasema wahalifu wanageuza umaskini uliokithiri nchini Bangladesh na mahitaji makubwa ya upandikizaji wa figo nchini India kuwa biashara yenye mafanikio makubwa. Kwa mujibu wa sheria za India, uchangiaji wa viungo unaruhusiwa tu kati ya jamaa wa karibu au kwa idhini maalumu ya serikali, lakini walanguzi hupindisha kila kitu kutoka kwenye mti wa ukoo, rekodi za hospitali hadi vipimo vya DNA ili kuhalalisha upandikizaji haramu. Kawaida, jina la mtoaji hubadilishwa na cheti cha kiapo kilichothibitishwa na wakili hutumiwa kuonyesha kwa uongo kuwa wana uhusiano wa kifamilia na mpokeaji. Vitambulisho bandia vinatumika kuonyesha kuwa mtoaji ni ndugu kama dada, binti au jamaa mwingine anayetoa figo kwa huruma, alisema Profesa Moniruzzaman, mtafiti wa Chuo Kikuu cha Michigan na mshiriki wa kikosi kazi cha WHO kuhusu upandikizaji wa viungo.
Hata hivyo, sheria ya upandikizaji wa viungo vya binadamu ya mwaka 1994 TOA inadhibiti uchangiaji wa figo ikiruhusu hasa kati ya jamaa wa karibu kama wazazi, ndugu, watoto na wenzi wa ndoa ili kuzuia unyonyaji wa kibiashara. Endapo mtoaji si jamaa wa karibu, lazima kibali cha serikali kupitia kamati ya idhini kipatikane kuthibitisha kuwa uchangiaji huo ni wa hiari, si wa kifedha. Ingawaje, madalali wa figo hupindisha masharti haya kwa kughushi nyaraka zinazoonyesha uhusiano wa kifamilia kati ya mtoaji na mpokeaji. Nyaraka hizi huwasilishwa kwa kamati za idhini ambazo mara nyingi sana, kwa mujibu wa wataalamu, huidhinisha upandikizaji kwa msingi wa taarifa za uongo. Ulikuwa nami Binti wa Mkumbo, Zuhura Said Mkumbo. Endelea kufuatilia Bagamoyo TV. Asante.